Tuambiane ukweli siku hizi.
Let us be told the truth nowadays.
Wanaume wengi hawana pesa,
Many men don't have money.
ni wachache, lakini wanawake ndio wanapata pesa.
Very few. But women are so rich today.
Ni mpango wa Mungu huo.
Is that the plan of God really?
Unajua shida kubwa ya wanaume, wanaume wanajua wao ni mbegu,
You know the problem, you men. Men know that they are the seeds,
shetani anawatafuta.
and Satan is after them.
Pili, wanaume wamejisahau sana.
Number two, men, they have forgotten about themselves.
Wanaume wengi wanafanya dhambi sana.
They are sinning so much.
Yuko tayari kulaumu mwanamke,
They are ready to blame women, Tell them that stay in the house.
kumwambia mke wake kaa kwa nyumba, lakini yeye anahanya hanya
But he's around, walking around with women.
kila mahali, yuko na mwanamke,
All over he has a woman.
anazini hapa, anazini hapa, anazini hapa.
Sinning here, sinning there, sinning the other side.
Biblia inasema dhambi zote ziko nje, lakini dhambi ya zinaa ni ndani, nayo inaleta unajisi.
The Bible said every sin is outside, but the sin of fornication or sex is inside. And it brings this.
Sasa utafanyikiwaje na maisha yako ni ya zinaa?
And how will you be successful and your life is full of sinful sex of sinful?
Ndio maana unakutana leo wanaume wengi,
And that's why today you meet men, they have suits today, they are staying good life, but in their pockets they have nothing.
atavaa suti vizuri, anakaa unamwona kabisa, lakini mfukoni hana, anauza tu ndevu.
They are just selling their beards.
Leo yuko kwa huyu msichana atalala, kesho atalala kwa mwingine.
Today on this one, sleepover, and the other day is on sleepover, the other one, and years are passing,
Miaka inaenda, familia inaharibika
families destroyed,
na anakufa.
and then dies poor.
Vijana, Bwana asifiwe.
Praise the Lord, young man.
Kuna mguu mmoja,
There's one
mguu ambao una jicho moja.
foot, a foot, one foot that has one eye.
Jaribu kuufungia mahali ili uishi maisha mazuri, maisha mataua.
Try to keep it somewhere so that you live a long life, good life, a life that is holy.
Sijui kama unaelewa kile nakwambia.
I don't know if you understand what I'm telling you.
Hiyo mguu unakuaga mmoja kwa mwanaume.
That foot or that leg is just one on man.
Ukijua jinsi ya kuudhibiti
If you know how to keep it, control it, you'll be blessed.
utabarikiwa.